Gladys Wanga, lazima ujue Babu Owino wewe na hiyo gavana ya Mombasa anaitwa Abdul Naswir. Hiyo Naswir hiyo Mwarabu. Hiyo Mwarabu hiyo. Hiyo Mwarabu hiyo ya Tehran. Hiyo Naswir hiyo. Hiyo anapeanga Oburu madafu. Madafu maji ya Mombasa Oburu ananyonya, ananyonya ni kama mtu ananyonya matiti ya mwanamke. Sasa mkae mkijua Gladys Wanga, Babu Owino alisema hivi, Mjaluo ashakuwa MCA, ashakuwa MP Kenya hii, ashakuwa governor Kenya hii, ashakuwa ministers, hadi ma CS Wajaluo ashakuwa. Na Wajaluo ashakuwa hadi prime minister, washakuwa hadi the first vice president of Kenya. Wakati Kenya ilipata independent, kitu yenye Wajaluo hawajawahi kuwa, yenye imeweka Wajaluo wengi wamekufa, hawajawahi kuwa president. Sasa ukiwa kwa hiyo Citizen National TV, umeenda huko umebeba machungwa, umebeba fake machungwa ile imeoza, umeenda kudanganya naye watu huko ati ODM iko chonjo. Hiyo ODM imeisha, imeisha kama matako yangu. Hiyo ODM imeisha kama matako yangu, Gladys Wanga, imeisha. The secret metal yenye imeisha, imeisha kama msichana amezaa watoto wengi na wanaume tofauti tofauti.
Sionyesha matako.
Imeisha, hata ladha hakuna kwa hiyo ODM, imeisha. Imeisha. Kiswahili inasema imeisha. Kisungu inasema it has ended. It is done. It is a done. It is over. Yani Kisungu. Na wewe unadanganya huyo Mwarabu, hiyo Naswiri ya Mombasa. Ati ODM bado iko sawa. Unadanganya Jeff Koinange, ODM iko sawa. ODM imeisha. Imeisha siku yenye baba alizikwa tu hivi Bondo. ODM ilienda na msae. Sasa lazima ujue babu alisema atapangusa machozi yetu 2032 atakuwa president Nairobi, Kenya mzima. Hapa Nairobi yeye ndiye atakuwa president na the entire country atakuwa president. Sasa wewe piga mdomo. Piga mdomo na ulete kiki mingi. Mwanamke mgani ashawahi fungua mdomo yake mingi anataka kucontrol Wajaluo? Mwanamke mgani? Mwanamke awesi. Wewe wesi. Wanga wewe wesi, wesi, wesi. Upende usipende, ukojoe ulale na urudi. Babu Owino atakuwa gavana Nairobi na kuja kuwa president 2032. Juogi alishasema. Juogi hezi ongea juu yako. Juogi inajua hadi roho yako. Juogi hezi chagua wewe. Wanga wewe. Juogi hezi chagua wewe. Inakujua. Juogi ilichagua Babu Owino hata mkisema yeye ni mzungu. Babu endelea kuwa mzungu zaidi. Endelea kuwa Mwarabu. Kwani siku hizi kwani Wajaluo wakikuwa wazungu ni mbaya? Kwani wakikuwa Waarabu ni mbaya? Wacheni Wajaluo kuwa wazungu. Kwani Wajaluo ndio watasema wakikuwa black kila saa? Sasa Wakamba hapa ni wazungu. Si hata Wakamba ni Waarabu. Kwani hujaya waona Mkamba brown? Wakikuyu hapa si ni wa brown brown. Even though matako imehamishwa juu kidogo, lakini si ni black. Si ni wasunge, si ni wasunge. Hata wengine ni wa China. Si kwani Wajaluo ndio watashinda wakakuwa wanakuwa na matako kubwa na sura ni kama ya nyani? Haiwezekani. Haiwezekani. Hata wewe no upake Caroline haiwezekani. Babu Owino ni president 2032, governor to be 2027. Huyo Dimples Sakaja atashindwa. Atashindwa mpaka hiyo siku hata gonga Dimples tena. Hata gonga. Haezi gonga hiyo Dimples. Mwambie watu ukiwa kwa Citizen na Abdul Naswir wa Mombasa. ODM ilianguka na iliisha long time ago. Semeni ukweli. Ukweli will set you free. Wacheni kudanganya watu. Wanga, wewe ukishavaa suti zako zenye zinafanana na wewe unadanganya watu kwa Citizen. Jana niliona wewe kwa TV yangu nikazima TV.
Iko sawa, iko sawa.
Niliona watu nikazima TV, niliona wewe kwa Citizen yangu, kwa TV yangu. TV yangu inatoa Wanga, nikazima hiyo TV. Mimi sitaki kuona messages zako. Wewe ni gavana wangu wa Homa Bay but sijawahi penda wewe. Wewe ndio umeharibu ODM. Sijawahi penda wewe. Wewe unangoja baba anakufa, mnaenda kuelect Oburu. Msee mwenye ako na miaka 100. Miaka yake ni mingi kama michele, huwezi hesabu. Unaweka hapo ati ana nini? Ni mzee ameenda kukula. Mzee ameenda kukula, anakula tu, anakula tu, anakula tu, anakula tu, anakula tu. Oburu akisikia kuhara anaenda kuhara Dubai. Akitaka kupupu anabaiwa soft care large ile kubwa. Anapupua hapo na anakojoa. Kwani mpaka lini? Hatuwezi kufuata wazee wamezeeka Wanga. Gladys Wanga, Gladys Wanga mkiwa na Abdunaswir. Abdunaswir ile gavana ya Mombasa, ile anapeaga Oburu madafu ya nini? Ya nas. Oburu akiona mdomo yake inyamasi, anakula saidi.
Anapea huu mzee wetu madafu, ananyonya madafu mpaka maji inatoka kama ile maji ya gololi. Abdul Naswir na Gladys Wanga niliwaona jana kwa Citizen. Ni nini mlikuwa mna discuss kuhusu ODM? ODM is dead on arrival. Ni kama yule msichana amezaa watoto 12. Ashakuwa outdated. Mna discuss mambo ya ODM kwa Citizen, kitu imeisha. Scrap metal. Unaona ile siku baba alikufa? Hiyo siku baba alienda na ODM.
Sema one time.
Kuja uambie hapa. Hiyo siku walienda na ODM. Wanga. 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 Atongoja wa basi, ngoja election ifike. Election mtaanguka mpaka unaona venye umenona hivyo, utakuja ubaki 1 GB. Sikudanganyi, nakwambia ukweli. Nyinyi mmepiga kona kona hivi, lakini Juogilisa sema ni Babu Owino. Sisi tunafuata Babu Owino. Sisi tulikaa chini tukafanya hesabu, Gladys Wanga, wacha nikwambie. Tulipata Oburu wako na miaka 140. Oburu. Na Babu Owino ako na miaka 34. Hata wewe Wanga, ingekuwa wewe ungefuata nani? Utafuata mzee ako na miaka 140. Brother wa Museveni yule wa Uganda nakula Saidi ako na miaka 200 huko Uganda. Na ukose kufuata kijana mdogo kama mimi mwenye ako na 34 years. Si hapo mimi ndio watu watasema mimi ndio situmie akili. Mimi nafuata kijana, naelewa hesabu. Siwezi fuata mzee anataka power, weka mawe. Weka mawe. Anasema anataka mawe na analala. Mzee anakula, amebaki anakula tu, anakula tu, anakula tu. Akisikia anataka kususu, anawekewa extra large ya soft care. Mzee kama huyo ndio unasifu. Unasifu mzee, mzee ameisha anasukumwa. Unajua Wanga, wewe na Abdul Naswir, sijui na kina nani, na Junet Mohamed conman wa Migori. Oria amekuja kuwa MP Migori miaka sijui ngapi. Badala Oria aende auze ndovu ngano Isili, ameenda kukuwa MP Migori. Na saa hii daraja ishaenda huko Migori, hawezi tengeneza. Mdomo ndiye ako nayo mingi. Wasauza ODM, wanatembea na pesa ya ODM. Waacha kudiscuss kitu yenye imeisha kwa National TV. ODM imeisha kwa national. Simuite nini? Simuite hiyo NDC ya election to elect Babu Owino hapa akue nini chairman wa ODM. Simuite. Simuite hiyo. Hamwezi ita. Juu mnataka huyu mzee mwenye ako na miaka mingi. Huyu mzee mwenye ako na miaka mingi, hata miaka yake huwezi hesabu. Huwezi hesabu ni mingi kama michele. Oburu miaka yake ni mingi kama michele, huwezi hesabu miaka yake. Siwezi fuata. Hata nikiamuka siwezi. Nikilala siwezi. Nikisikia tu jina Oburu narudi kwa one term. Siwezi. Na saa hizi mwambie huyo mtu wako, huyo bosi wako. Si Gachagua ndiye alisema huyo bosi wako masikio yake imepanda juu hivi. Si Gachagua ndiye alisema, kwani mimi? Simwambie huyo bosi wako. Saa hii huko Kisumu County maji inaenda na watu. Nyanda ishatoka inatambaa tambaa kwa lami kila mahali. Inaenda na watu. Simwambie huyo mtu wako aende atengeneze. Si anasema anatengeneza Nyanza, si aende atengeneze. Development akileta tutachukua kila mahali, lakini ground ni mbaya. Homa Bay, Kisumu, Siaya, kila mahali ground. Hata Orengo msee yule anapiga dai kwa kichwa yake ako one term. Orengo msee ako one term. Sasa Gladys Wanga, wewe ndio utakuwa na akili aje kushinda sisi? Wewe utakuwa na akili aje? Unadanganya watu, umebeba machunga bonoko unaenda naye kwa Citizen TV unadanganya watu ati ODM bado ina exist. ODM ilizikwa na baba last year. Nyinyi wale watu ambao kwa ODM nyinyi ni mabroka. Mimi nakwambia kila siku Wanga. Hii maneno mzuri mzuri wa utapata mahali utapata kwangu. ODM iliisha. Na hii ODM haitapata MP Kisii, haitapata kwa Waluhya, haitapata kwa Nairobi, haitapata Mombasa. Waarabu wote washageuka. Haitapata Mombasa. Hata Wakamba waliwaacha long time ago. Wakikuyu tena naye ODM imeisha. ODM imeisha. Hii Nairobi yote labda mtapata MP Ruaraka peke yake ndio Wajaluo wamejaa wengi. Ruaraka. Si ni Ruaraka huko. Hata huko bado wanaweza pora. Sasa ukae ukijua ni nyumbani mnasukumwa na hiyo ODM yenu, mnaingia kwa kaburi. Babu Owino, masaa mbaya, tengeneza chama. Tengeneza chama. Huyu Mluya anaitwa Edwin Sifuna pia kuna akili mingi. Tengeneza chama yako tujue. Wacha kusukuma Edwin Sifuna, jisukume wewe mwenyewe Babu Owino. Unajua wewe ukiwa huko one term, mimi pia nakaa one term. Ukihama one term na hama. Sasa uko one term juu yako. Kaa huko na utengeneze chama yako, muoga na sio nyumba. Uoga na sio nyumba. Unataka kuwa governor 2027, alafu 2032 kuwe president. Juu hii Kenya, Mjaluo ashakuwa MCA, ashakuwa MP, ashakuwa governor, ashakuwa prime minister. Kitu yenye imebaki yenye Wajaluo hawajawahi kwa Wajaluo ashakuwa hadi vice president. Si Oginga Odinga alikuwa first vice president ya Kenya. Wajaluo hajawahi kuwa president. Sasa Babu Owino ndiye atapanguza machozi. Si ni yeye? Kwani kuna mtu mwingine atapanguza hiyo machozi? Si ni yeye? Wanga, wewe si wewe ni High Excellency. Wewe unaanguka kwa hiyo High Excellency na story yako inaisha. Kienyeji.